Lakini madhhabi nyingine na msimamo mwingine wanasema kwamba jamaa inayotakiwa na watu watakiwa wafanye sa'i ni ile jamaa almutamassika ala alkitabi wassunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma, jamaa iliyosimama juu ya misingi ya kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia katika umma huu. Amr ibn Maimun al-Audhi anaelezea kwamba yeye ni mtu wa Sham kule. Anasema alikuja kule Sham Muadh ibn Jabal. Muadh alikuwa kijana mdogo, lakini alikuwa ni alim min ulama hadhihi al-umma. Muadh alifariki na miaka mingapi? Sheikh kusema hapa. Ha? La. Umesahau. Miaka mingapi Muadh? Na Muadh bin Jabal 38. Sawa au 34. Muadh alifariki kijana mdogo sana, hakufika miaka 40 kwa ufupi. Baina 34 mpaka 38. Hapa katikati, kasi 37 38 Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, lakini alikuwa ni alim min ulama hadhihi al-umma. Sasa anasema Amr bin Maimun al-Audi, afwan, Amr bin Maimun al-Audi yasema sisi tukiwa tuko Sham alikuja Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu wa arda katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema fawaqa hubbuhu fi qalbi, yakaingia yale kumpenda yeye, yale mapenzi ya mimi kumpenda yeye yakaingia ndani ya moyo wangu, kana mpenda sana. Nikasuhubiana naye hata waraituhu fi turabi bisham, mpaka tukamzika, kwa maana mpaka kifo chake mimi nilikuwa niko naye, nimesuhubiana naye. Kisha baada yake asema thumma, baada ya kufariki Muadhi, lazimtu afqaha an-nasi baada, nikalazimiana na mtu mtambuzi zaidi mwenye fiqhi zaidi kuliko watu wote baada yake, naye ni Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Baada ya Muadh mimi nikakaa na Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Asema siku moja Abdullah ibn Mas'ud akawa ameelezewa suala la watu kuchelewesha swala. Yani kuna kipindi ikapita kuna uzembe watu swala wasicheleweshe, kama alfajiri au kama ni adhuhuri au asri, watu wanashughulishwa na mambo mengine, hawana udhuru wa kisheria. Ikawa kuna tabia hiyo ya watu kuchelewesha swala. Akaelezewa Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud akatoa fatwa, kwa sababu hao watawala hawa, si imamu ndiye anayeswalisha, mtawala, viongozi, maumara, achelewesha swala. Akasema sallu fi buyutikum, swalini kwenye majumba yenu. Kama swala yacheleweshwa nje wakati wake, swali nyumbani kwako. Ukija msikitini pale shakli tu, lakini ushaswali katika wakati. Akamwambia wa kaifa lana bil jamaa, vipi sisi na jamaa? Tumeambiwa tulazimiane na jamaa. Ndio faqala ya Amr ibn Maimun, jana nilitaja maneno haya, wewe Amr ibn Maimun, inna jumhur aljamaa hiya allati tufariqu aljamaa. Ya Amr ibn Maimun, ewe Amr ibn Maimun, inna jumhur aljamaa hiya allati tufariqu aljamaa, wengi katika jamaa ndio wanaofarikiana na jamaa. Kweli watu wengi katika jamaa wanafarikiana na jamaa, kwa sababu tafsiri ya jamaa nini? Anasema innamal jamaatu ma wafaqa ta'ata Allahi wa in kunta wahdaka. Jamaa hakika si vingine, jamaa ni ile ambayo inaafikiana au ni ile ambayo imeafikiana taa na taa ya Allah, ijapo ukiwa peke yako, lakini maadamu wafikiana taa na wafikiana haki, hiyo ndiyo jamaa inayokusudiwa. Maneno haya ameyataja al-Imam al-Lalakai, at-Tabari, thumma ar-Razi, thumma ash-Shafi'i Hibatullah katika kitabu chake Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jamaa, kitabu maarufu cha i'tiqadi, tulabu al-ilmi wako nacho, Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunna. Kwa hiyo maneno haya ukiangalia utapata sura kamili nini maana ya aljamaa. Tutoke hapo tuende kwenye hadithi nyingine, maana tukianza kurefusha, tukianza kuleta maneno hapa, maneno yatarifuka, hatutamaliza.
Kwa watu walazimiane na jamaa na aljamaa ile ambayo imeafikiana na alhaq, na watu wajitenge na makundi. Na jamaa iliyoafikiana na haki ni ipi? Ni ile ambayo imekuwa katika njia ya haki, njia ya masahaba watabi'una lahum biihsani ila yaumiddin. Wewe lazimiana na hiyo sasa, hasa katika miji ambayo hakuna imam, ama katika mji ambao kuna imam, kwa maana mtu anayesimamia dini. Kuna nchi zimeamua, nchi za Kiislamu wana kiongozi anasimamia dini, anawapa nafasi maulama wa ahli sunnah wal jamaa, na pamoja na hivyo wao wenyewe wanaipigania as-sunna na madhhab sahihi as-sahaba watabi'ina lahum biihsani ila yawm. Haifai kutoka nje ya taa zao kwa sababu ya maasiya, haifai kuwasema vibaya, na ukikhalifu jamaa yao basi umekhalifu na umetoka au umeivua ile kamba yako ya Uislamu katika shingo yako, maana utakufa kifo cha kijahilia, utakuwa katika ahlul bid'i wal ahwa. Sasa ihdhar, tahadhari juu ya hilo. Ama wale ambao wana kiongozi wao na kundi lao na mtawala wao na maulama wao, lakini walingania kwenye batil, hiyo ni firqa dhalla, wapotevu hao, kundi potevu hilo, kwa sababu umoja wenu hausaidii kitu mkiwa katika batil. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalama.